Thank you so much my Mtume Elijah TV Fraternity, na nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa asubuhi hii ya leo, na ningependa kabla ya hata ya lolote tuombe. Asante sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Mungu, asante sana kwa kazi hii tunakuja kuianza asubuhi ya leo. Tunaomba mwongozo wako, tunaomba utulinde Mwenyezi Mungu, tusije tukajeruhiwa na vifaa ambavyo tunavitumia hapa kwa kazi hii. Tubariki, shinda nasi mpaka siku ya jioni. Mwenyezi Mungu, tutashukuru, tutasema ni asanti. Nimeomba na kuamini, amen. Thank you guys. Hapa ni mimi, msiulize kwa nini nimejifunga hivyo leo. Nikomboka, niliwaambia msikuwe mnaona kama ati naogopa kufanya kitu. Saa hii mimi nimeamua afadhali nifanye hata kazi ya mjengo, nifanye kila kitu, lakini sitatumikia hiyo mambo mnaniambia tena. Niliambia Mungu anisaidie hata hii kazi ngumu mimi nitafanya, bora nikuwe najinufaisha kimaisha, lakini sitajinufaisha tena na pesa ya kishetani. Hao watu wanafikiria wataishi kunitumia mpaka ile siku wataacha nimeisha. Mimi nilisema no to them. Kwa hivyo leo ni sasa nimepewa, tunataka kuweka roof hapa. Sasa nimepewa kaskuli hapa nipange hizi mbao zote. Cameraman unaweza muonyesha hata hizo ziko hapo chini.
Sawa sawa.
Yes. Unaweza muonyesha hata fundi wangu hapo nyuma.
Mm.
Unaona vile ako idhaa hapo hivyo.
Mm.
Yeah. Wagwan. Sasa niko na moto sana na hii kazi bana. Guys, nimeamua leo ni kazi kazi, kugonga kazi, kugonga kazi. Kwa sababu hata Mungu anasema Bwana bariki bidii ya mikono yako. Sasa na mimi kwa sababu mimi sitaki kilio tena kwa mitandao na mimi sitaki vita za bure. Mimi nimeamua ocha nipige job na God ani bless. Si ndio guys?
Sawa, wewe uko na nguvu ya kufanya kazi.
Na wale wale watu wananitusi huko mitandaoni, mimi ningetaka niwaambie please, acheni matusi bana, acheni matusi watu wa Mungu, acheni matusi bana. Mi sina ngori na mtu yeyote. Sasa mnanitusi bure hizi vitu bana, mtakuja kushangaa sana. Vitu hata mnanitusi kuhusu, si ati ni vitu ziko ni uongo. Sasa mnanitusi, mnanichukia bure, mnanitusi matusi matusi. Oh Jesus, mimi hata ile matusi nimepatana nayo YouTube, mimi mwenyewe hata sijawahi tusi mtu, hata kama nilijoke na Mungu. Mimi ningeweza kusema ni poleni sana, lakini bado si ati nimeacha kukua mtumishi wa Mungu. Cameraman, unaweza rudi hii side tusikufinye hapo na mbao. Unaweza rudi hiyo side. Bazenga, tuanzie kwanza na hizi ziko chini. Chunga hii isikurushe huko chini. Guys, hapa tuko 6th floor. Hata cameraman akakaribia hapo anaweza kumulikia huko chini mjionee venye kuko. Tuko mbali hapa juu. Kwa hivyo mtu asipojichunga hapo na unalima chini. So, tunashukuru Mungu kwa siku hii ya leo na pia tunamshukuru kwa kazi hii kwa sababu sisi ndio tulimuomba kazi na sasa ametupea kazi, so thank you. Na ni vizuri pia hata kando na kazi, ukiomba Mungu kwa kitu chochote na akusaidie, hakikisha make sure umemwambia ni asante. Umekuwa tena na wakati mwingine wa kusema asante. Naona lakini si
We nĩ ũkũngũtha na rũbaũ we?
aya, si ati after kusaidika wewe ukipata mamkuli tumbo yako ikishiba wewe unasahau na hata kusema ni asante. So guys, manze niombeeni hata nipate kakazi kazuri bana, niache kuchoka sana manze. Sasa mi nimeamua, sababu bado nasikia mi ni kijana, niko na nguvu kidogo. I will serve God and also I will hustle. Kwa hivyo
We no ũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ rĩ, nĩ ndĩrenda mahoya macio wahoya ũhoe rĩu tũrĩ ithuothe.
sawa.
Ĩĩ, tũkĩambĩrĩria wĩra.
Sawa sawa.
Ũguo no hakorwo he hega mũno.
Wazi wazi. Hata hiyo fans, najua mnasikia venye my cameraman hapa anasema. So hiyo maombi ni vizuri pia muiongoje, tutaishuhudia sisi wote, na najua Mungu alisema wakati unaomba unapata nafasi ya kuongea na yeye na kuwasiliana na yeye, unampatia mashida zako, na yeye kwa sababu ni baba yetu lazima atusikize. So guys, mazee mtuombee sana, Mungu atupatie nguvu mpya ya kufanya kazi hii, atulinde, na hata mtu akipata pesa yake inaenda kumsaidia bana, sio kukula yote huko na ama kuitumia kwa njia zingine mbaya mbaya. So naona kama sasa kameguruma, nitaendelea kuwaelezea kila kitu ambavyo kuko na tutaendelea kuwa pamoja. Asante sana, narejelea tena watu wangu. Thank you so much. Thank you so much once again guys. Oh, yeah. Nashukuru sana kama ambavyo nilivyoweza kuwaambia, tumeshinda mboka, tumeshinda kazi. Leo nimeshinda kamjengo watu wangu, nakuambia nimechoka venye hamjawahi ona manze, lakini Mungu ni mwema kwa sababu hatujaumia. Hata kama nimebondwa hapa hii kidole kidogo, nashukuru Mwenyezi Mungu pia kwa yote, lakini namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kunishindisha usalama na pia wenzangu ambao tumeshinda na wao kwa mbali kidogo, ni venye pale hakuna right, ndio maana nimetoka hapo ili kuja mahali nitaonekana. Cameraman, unaweza mulika huko waone kama wataona huko, sijui hakuonekani hapo kwa wale. Sawa, tena na wao. Na hiyo nyumba inaonekana? Ah, wazi. Hiyo ndo hapo ndo nimeshinda guys. Kama ni venye tumefunga usiku, hii ndio masaa tumefunga, so ningewaonyesha tu vizuri mahali nimeshinda. Tumekuwa busy huko, hata sijakuwa na time ya kurekodi vizuri huko juu hauwezi tena anza kurekodi wakati boss ako hapo ama mwenye anasimamia kazi. So guys, thank you so much kwa pia kuwa na sisi na kutushikilia mpaka tukakuja kufunga job. So I wanted pia ni insist niambie watu ya kwamba hakuna haja ya chuki, watu wa Mungu. No need to hate me bure. Hakuna haja ya kunichukia bure. Me, I'm just niko tu hivyo, niko sina ubaya na mtu yeyote, na niliomba msamaha pia kama nimekosea mtu hapo YouTube. Pia mtu anaweza nisamehea, na pia mimi pia hakuwezi kosa watu kadhaa wamenikosea, pia mimi niliweza kuwasamehea siku ya jana. Kwa hivyo thank you so much, Mungu awabariki, na niko sure tutaendelea mbali kwa sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu. May God bless you na mkuwe na usiku mwema. Tutaongea tena Mwenyezi Mungu akitujalia. Nimechoka, wacha kwanza niende nioge, at least nipumzike. Unaona venye nimeparala,
Nimeparara kabisa.
Niko chonjo. Thank you so much guys.
Toka.
Mimi naenda kupika na chele.